Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qanata shahran ba'da ar-ruku' yad'u ala ahya'in min al-arabi thumma taraka. Muttafaqun alayhi. Wa li Ahmad wa Daraqutni nahwa min wajhin akhar wa zad fa amma fi subh falam yazal yaqnut hatta faraka ad-dunya. Imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik, ya Allah muiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qanata shahran, alikunuti mwezi mzima, baada rukuu, baada ya rukuu, baada ya kurukuu, alikunuti mwezi mzima baada ya kurukuu. Yad'u ala ahya'in min al-arab, akiwaombea kabila la Waarabu, akiwalani kabila la Waarabu. Thumma taraka, kisha mtume akaacha baada ya mwezi kukunuti. Tumeelewana eh? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alaihi wasallam, qanata shahran, alikunuti mwezi mmoja au mwezi mzima, baada rukuu, baada ya kutoka rukuu. Yad'u ala ahyai min al-arab, akiwaombea dua mbaya kabila la Waarabu. Thumma taraka, kisha akaacha mtume. Tutakuja yao na makabila gani hayo waliokuwa akiyaombea mabaya. Muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Wali Ahmada wa Daraqutni nahwa, na katika riwaya Imamu Ahmadi na riwaya ya Daraqutni nao pia wamepokea mfano huo huo, min wajhin akhar, katika njia nyingine sio kwa hii. Wazada, na akazidisha Daraqutni katika riwaya yake, fa amma fi subhi, ama katika swala ya subuhi, falam yazal yaqnut, mtume hakuacha kuwa akiendelea kukunuti, hatta faraka dunia, mpaka akaondoka duniani. Wazada, na Daraqutni akazidisha kwamba fa amma fi subhi, ama katika swala ya subuhi, falam yazal yaqnut, mtume hakuacha kuendelea kukunuti, hatta faraka dunia, mpaka akaondoka duniani. Tunapoelezea kunuti, mtu mwingine aweza asijue tunamaanisha nini kukunuti. Wanasema alqunutu yutlaqu ala maani, neno kunuti linatumika katika maana mengi. Walmuradu bihi huna, lakini chenye kusudiwa hapa kunuti, adduau fi salati fi mahalli makhsusin min alqiyam, ni ile dua maalumu katika sala ambayo inawekwa sehemu maalumu katika kisimamo. Wa min maanihi alkhushu'u walibada wa iqamati taa, na katika miongoni mwa maana zake alqunuti, maana yake ni unyenyekevu, ni ibada, ni kusimamisha taa, waliqrari bilubudiyya, na kukiri ule utumwa kwa Allah kwamba sisi ni watumwa. Wasukutu fi salati, vile vile inatumika kunuti kwa maana ya utulivu katika sala, walqiyam, na katika kisimamo, watulihi, na urefu wake, wa dawami taa, na kudumu katika taa. Hii ni miongoni katika maana ya kunuti. Lakini kwenye hadithi hii pia tumesema yad'u ala ahya'in min al-arab, Mtume alikunuti mwezi mzima akiwaombea madhara makabila ya Waarabu ambayo ni Banu Sulaim.
Hawa Banu Sulaim katala alqurra, ambao waliwaua wasomaji na waliohifadhi Qur'ani. Wa minhum Ra'l wa Dhikwan, makabila hayo yote ya Waarabu, wa asaba min almushrikina, na kundi la washirikina. Hawa wote Mtume alikunuti kwa lengo la kuwaombea, kwa sababu waliwaua wa mahufadhi ambao wamehifadhi Qur'ani na wanasomesha watu kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alikunuti kwa lengo la kuwaombea laana kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hadithi hii ya Anasi ni muttafaqu alayhi, rawahu al-Bukhari mutawalan. Imam Bukhari amepokea kwa urefu, hadithi hii ni ndefu, amepokea kwa urefu kutoka kwa Asim al-Ahzal al-Ahwal ambaye amesema sa'altu Anas ibn Maliki anil qunuti, siku moja nilimuuliza Anas ibn Maliki kuhusu kunuti. Faqala, akasema Anas, kad kana alqunutu, ilikuwepo kunuti. Qultu, nikamuuliza tena, kabla rukuu au baadahu, hiyo kunuti inakuwa kabla ya kurukuu au baada ya kurukuu? Akasema ni baada ya kurukuu. Qultu, nikamuuliza, fa inna fulanan akhbarani anka annaka qulta ba'da rukuu, kwamba fulani aliniambia kwamba hiyo rukuu inakuwa baada ya rukuu, kunuti inakuwa baada ya rukuu, wewe umesema baada ya kabla ya rukuu. Qala kadhaba, akasema amesema urongo. Innama qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada rukuu shahra, akasema Mtume alikunuti baada ya rukuu mwezi mzima. Arahu kana ba'atha qauman, Mtume alikuwa ametimiliza watu, ametuma kundi la watu karibia watu 70 kwenda kwa watu wa sehemu za wanaofanya ushirikina. Faghadaru, wakawadhulumu, wakatalu alqurra, wakawaua wale waliotumwa na Mtume. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunuti mwezi mzima, yad'u alaihim, akiwaombea mabaya watu hao. Kwa hiyo Mtume aliendelea hivyo kuwaombea hao kwenye kunuti kama tulivyoelezea mwezi mzima. Lakini vile vile amepokea Imamu Bukhari kutoka kwa Ibn Umar annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku', anapoinua kichwa chake kutoka katika rukuu, fi rak'ati al-akhira, katika raka ya mwisho, min alfajri, katika swala alfajri, yakulu, akisema Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulanan. Alimsikia Mtume akisema, ewe Allah, mlani fulani na fulani na fulani. Baada ma yaqulu sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, baada ya kusema maneno haya sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, basi uleta dua hii Allahumma al'an fulanan wa fulanan wa fulana, Allah nakuomba mlani fulani na fulani na fulani. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah akateremsha aya akimkataza Mtume kwa kumwambia laisa laka minal amri shay'u, wewe huna jambo lolote katika mambo haya, kwamba lazima mtake Allah walani, wewe huna amri yoyote katika mambo haya. Ikaendelea aya hiyo mpaka fa innahum dhalimun. Lakini vile vile ametaja Imam Bukhari katika sahihi yake kutoka kwa Anas kwamba annahu kana yaknutu fi salati al-maghrib wal fajri, imepokewa kwamba Mtume alikuwa akikunuti katika swala ya magharibi na swala ya alfajr. Waqad dhakarahu Muslim anil Bara, vile vile Muslim ametaja jambo hilo katika hadithi ya Bara, na vile vile amepokea Imamu Ahmadi wa Abu Dauda an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas qala, amesema kanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahran mutatabi'a. Ibn Abbas anasema Mtume alikunuti mwezi mzima kwa kufuatana, fi dhuhuri wal asri wal maghribi wal isha was subhi, katika swala zote, fi duburi kulli salah, katika kila baada ya swala. Idha qala sami Allahu liman hamida min arrak'ati al-akhira, katika ile raka ya mwisho. Yadu ala hayy min bani Sulaim, Akiowaombea mabaya katika Bani Sulaim. Kwa hiyo hadithi zote hizi zajulisha kwamba kunuti ipo kisheria inda nawazil, pale watu wanapopatwa na majanga, fi sairi salawati, katika swala zote, baada rukui, baada ya kurukuu. Wa annahu yataakadu hinaidhin fil fajr wal maghrib. Kwa rai ya shekhe anasema inatiliwa msisitizo hii katika swala ya alfajiri na magharibi. Wa anna alqunuta yuf'al wa yutrak, na kunuti si kwamba hiwe siku zote, kuna kipindi iwepo na kuna kipindi isiwepo, lakini kwenye swala zote. Tumeelewana eh? Kuna kipindi iwepo, kuna kipindi inaachwa, sio kwamba lazima iwe katika swala zote. Kwa hiyo kuifanya ni imekiwa sheria na kuiacha pia ipo kisheria kuiacha. Wala yudawamu alaihi, wala haidumishwi siku zote ikawa kunaletwa kunuti. Wa amma ma rawahu Ahmad wa Daraqutni min hadithi Abi Ja'far ar-Razi, ama katika yale yaliyopokewa na Ahmad na Daraqutni katika hadithi ya Abi Ja'far ar-Razi an Rabi ibn Anas, ma zala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fil fajr hatta faraka dunya, kwamba Mtume aliendelea kukunuti katika swala ya alfajiri mpaka akafariki dunia. Fahuwa hadithun dhaifu, hii ni hadithi dhaifu, inaonyesha kwamba Mtume aliendelea kukunuti katika swala ya alfajiri mpaka alipoondoka duniani. La yuhtaju bihi, hadithi hii haitolewi hoja. Fa Abu Ja'far ar-Razi dha'afahu Ahmad wa ghayruhu, kwani Abu Ja'far ar-Razi, Imamu Ahmad na wengineo wamemdhoofisha yeye. Waqala Ibn Madini kana yakhlit. Ibn Madini anasema Abu Ja'far ar-Razi alikuwa akichanganyikiwa wakati mwingine. Waqala Ibn Hibban kana yatafarradu bil manakir anil mashahir. Waqala fihi Abdullah ibn Ahmad laysa bil qawi. Waqala Amr ibn Ali al-Falas innahu sayyi'ul hifdh. Kwa hiyo wanazuoni wengi tegemeo katika hadithi wameifanya hadithi hii ni dhaifu kwa sababu ya Abu Ja'far ar-Razi. Wengine wamemuona kwamba hakuwa ni qawi, wengine wamemuona kwamba alikuwa ni sayyi al-hifdh, hifdhi yake ni mbovu. Kwa hiyo kwa hilo likapelekea riwaya yake na hadithi yake kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo itabakia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunuti katika nawazil kama ilivyotokea kuuawa wale makura mwezi mzima, alafu akaacha. Na ile riwaya kwamba alikunuti mwendelezo katika salatul fajri, hii wanazuoni wanasema riwaya hii ni dhaifu kwa sababu kuna Abu Ja'far Razi ambaye ulama wa hadithi wamemdhoofisha. Ma yufiduhu alhadith, yale ambayo yanafidishwa na hadithi. Awalan, la kwanza, mashru'iyatul qunuti min arrukuu, sheria ya kuleta kunuti baada ya rukuu, inda nawazil, wakati wa matatizo, watarkuhu, na vile vile sheria ya kuiacha kwake baada ya matatizo kuondoka. Thaniyan, faida ya pili, anna alqunuta la yudawamu alayhi, hakika ya kunuti haiendelezwi siku zote. Thalithan, faida ya tatu, wa annahu yushra qabla ar-ruku fi ghairi nawazil, nayo imekiwa sheria kabla ya kwenda rukuu katika sehemu ambazo sio ya matatizo, min ghairi mudawamati alayha, bila ya kuidumisha jambo hilo. Wallahu a'lam.